Mapenzi yako yatimizwe Baba.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Maishani mwetu, makazini mwetu, mapenzi yako yatimizwe Baba.
Baba yetu wa mbinguni,
Makofi yako wapi? Sioni makofi.
yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Baba.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Maishani mwetu, makazini mwetu, mapenzi yako yatimizwe Baba.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, mapenzi yako, haleluya, mapenzi yako, kila siku mapenzi yako, hapa kwetu mapenzi yako, siku zote mapenzi yako, tunaomba mapenzi yako, tunasema mapenzi yako, tunalia mapenzi yako, Baba, mapenzi yako, hapa kwetu mapenzi yako, siku zote mapenzi yako, tunalia mapenzi yako, tunaomba mapenzi yako, siku zote mapenzi yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Asanteni waimbaji. Baba Mtakatifu, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, hatuna maombi mengine asubuhi ya leo isipokuwa mapenzi yako yatimizwe hapa Potters, mapenzi yako yatimizwe kwenye familia zetu, mapenzi yako yatimizwe kwa watoto wetu, mapenzi yako yatimizwe kwenye taifa letu, mapenzi yako yatimizwe kwenye mahubiri ya siku ya leo, mapenzi yako yatimizwe e Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Tuko tayari kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama mwenyewe e Bwana, na adui zako wote wakatawanyike katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Basi unaweza ukakaa taratibu mbele za uwepo wa Bwana, na naamini una Biblia yako, una kalamu na una daftari tayari kusikia kutoka kwa Bwana. Maandiko ambayo Mungu ametupa ya kusimamia siku ya leo yanatoka kwenye kile kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya 54 na mstari ule wa 17. Isaya sura ya 54 na mstari ule wa 17. Biblia inasema namna hii: kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Glory be to God.
Amen.
Sasa maneno ambayo yamebeba kichwa cha ujumbe wetu yanasema namna hii: kutokufanikiwa kwa silaha za adui juu yako. Chukua hiyo. Kutokufanikiwa kwa silaha za adui juu yako. Na kifungu ambacho tunakisimamia mchana wa leo ni Isaya sura ya 54 na mstari ule wa 17. Wa 17. Kwa kuanza, labda niseme tu kwamba ukisoma haya maneno kwa umakini utaona ni kama vile Mungu anatufunulia nia mbaya ya adui dhidi ya maisha yetu. Anatufunulia mkakati ambao adui anao juu ya maisha yako. Ndio maana anasema kila silaha iliyotengenezwa dhidi yako haitafanikiwa. Every weapon formed against you shall never prosper. Glory be to God. Sasa ni bahati mbaya sana kwamba Wakristo wengi leo hii hawajui kuwa Kuna silaha ambazo zimetengenezwa dhidi yao kuharibu maisha yao, kuharibu ndoa zao, kuharibu utumishi wao, kuharibu masomo yao, kuharibu huduma zao. Tumekuwa hatujui, tumekuwa ignorant, tunaishi hatujui. Sasa Mungu anapotuletea somo hili, unaona kuna hali ya kutujulisha mkakati wa adui. Anasema kila silaha itakayofanyika kinyume na wewe, dhidi yako, haitafanikiwa. Lile neno anaposema kila silaha, maana yake ziko nyingi, sio moja. Kila neno kila silaha maana yake ni zaidi ya moja. Labda unaweza kusema kuna kisu, kuna jambia, kuna bunduki, sijui kuna nini. Anasema kila silaha, every weapon formed, kila silaha ambayo adui anaitengeneza dhidi yako. Maana yake akijaribu hii imeshindwa, analeta nyingine, anajaribu nyingine imeshindwa, analeta nyingine, anajaribu nyingine. Kila silaha maana yake ziko nyingi. Lakini anasema zimetengenezwa, kila silaha iliyotengenezwa dhidi yako. Maana yake anatujulisha kwamba hizo silaha zimetengenezwa specifically kwa ajili ya kukudhuru wewe. Ndio maana anasema kila silaha iliyotengenezwa sio kwa mtu mwingine, kwa ajili yako. Kwa hiyo anataka uelewe kuna silaha imetengenezwa. Chukua hii, mtu wa Mungu, usijione mdogo, usijione adui hana cha mdogo wala mkubwa. Anasema kila silaha iliyotengenezwa kwa ajili yako, kila silaha iliyotengenezwa dhidi yako, maana yake amekaa, amedesign, ametengeneza kwa ajili ya kukudhuru wewe. Lengo la hii silaha ni nini? Lengo la hii silaha ni kuleta matokeo, akudhuru, afanikiwe, hiyo silaha ifanikiwe. Kwa hiyo lazima itaingia kazini, itaingia kwenye utendaji ili imletee adui matokeo. Kama ni kwenye ndoa, iharibu hiyo ndoa. Kama ni masomo, ukatae masomo, ukatae kabisa. Kama sijui ni utumishi, uharibike kabisa. Kama ni tabia, iwe hovyo, imletee matokeo. Kwa hiyo kama silaha zimetengenezwa, hujui ni saa ngapi, wakati gani na nani atakayetumiwa kuleta hiyo silaha ili iangamize maisha yako, ili iangamize maisha yako. Kwa sababu hiyo tutajua kwamba tuko vitani. Tuko vitani. Tuko vitani. Uwe ni mtoto wa primary, jua uko vitani. Uko ni mtoto wa sekondari, jua uko vitani. Wewe ni mwanachuo, jua uko vitani. Umeolewa, jua uko vitani. Hujaolewa, uko vitani. Hujaoa, uko vitani. Umeoa, uko vitani, kwa sababu kuna kila silaha ambazo zimetengenezwa dhidi yetu. Ni muhimu sana watu wa Mungu kujua kwamba sisi Wakristo tusisahau hii kwamba maisha yetu yote ni maisha ya vita. Ni maisha ya vita kwa kuwa kuna adui ambaye anapigana usiku na mchana. Usiku na mchana dhidi ya watu waliomwamini Yesu Kristo. Ndiyo maana anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Anasema japo tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa hiyo unaona kabisa kuna silaha za mwili au za mwilini na kuna silaha za roho au za rohoni. Au za roho. Na anasema kabisa silaha za vita vyetu. Kazi ya silaha.
Ni kutumika wakati wa vita. Kwa hiyo silaha ambazo zimetengenezwa ni kwa ajili ya kufanya vita na sisi. Uwe mwimbaji, uwe mchungaji kama mimi, uwe sijui nani, ni vita, ni vita. Na ndio maana Yesu alituombea sana, alituombea sana kwa Baba. Ile Yohana 15, 17 mstari wa 15 anasema kwamba Baba, si waombei hawa kwamba uwatoe ulimwenguni. Bado wana kazi ya kufanya, lakini uwalinde na yule mwovu, kwa sababu ziko silaha. Na yeye ndio maana ametanguliza tamko namna hii kwamba kila silaha inayotengenezwa dhidi yako haitafanikiwa. Hilo ndio tamko la kimungu ambalo tunatembea nalo. Sasa nisikilize kwa makini mpaka nitakapofika mwisho. Sio swala tu la kukirikiri namna hiyo, sio swala la kusema sema. Kuna vitu vya kufanya ili haya mambo yawe halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu adui huyu anazo silaha anazozitengeneza ili kutushambulia, kutudhibiti, kufanya tusisogee. Silaha zipo, zimetengenezwa kwa lengo ya kutudhuru, yaani zifanikiwe, zilete matokeo. Lakini Mungu ametangaza kutokufanikiwa kwa silaha hizo. Lakini sasa kabla hatujaenda mbele, nikutajie baadhi tu ya silaha chache. Silaha ya kwanza inapatikana katika Luka ile sura ya 10 mstari wa 19. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Nyoka na nge ni silaha ya adui dhidi yako. Nimesemaje? Nyoka na nge ni silaha za adui dhidi yako. Yesu anasema nimewapa amri ya kukanyaga. Kwa nini? Kwa sababu anajua nyoka na nge ni silaha ambayo adui anaitumia dhidi yako ili kuharibu. Na silaha, ndugu zangu, huwa zinafichwa, hazionyeshi ovyo ovyo, hazionyeshi ovyo ovyo. Kuna watu wameshawahi, anaota namna hii ndoto, nyoka amemkaribia namna hii, alafu nyoka akamgonga. Akiamka asubuhi anaona pale alipogongwa pamevimba. Na mwingine aliniambia ameona alama kabisa, lakini aliota usiku. Aliota usiku. Sasa nyoka amebeba mambo mengi ambaye adui anamtumia, amebeba mambo mengi. Nyoka akija anaweza kuleta maradhi. Ukishatupiwa roho ya nyoka, akija analeta maradhi ndani yako. Unapata maumivu ambayo hamna mfano wake. Ni kama maumivu ya mtu aliyeumwa na nyoka, ni kama maumivu ya mtu aliyogongwa na nge namna hii. Ukienda hospitalini ugonjwa hauonekani, lakini imeshaachiliwa roho ya nyoka ambayo itakutesa. Nenda kapime kila mahali, huwezi kuona, lakini unapata maumivu. Unapata maumivu. Kila silaha iliyotengenezwa juu yako, moja kati ya silaha ni nyoka, ni nge. Na Yesu anasema nimewapa amri, nimewapa amri, msipoitumia hiyo amri shauri yenu, lakini mimi nimewapa amri ya kukanyaga nyoka. Ndio maana hakuna siku ninayoamka nisiseme Bwana, katika jina la Yesu ninakanyaga nyoka, ninakanyaga nge katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawana mamlaka ya kudhuru mwili wangu, hawana mamlaka ya kudhuru maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutupiwa ugonjwa ambao maumivu yake ni mithili ya nyoka aliyegonga mtu. Silaha ya nyoka ikitumika inaweza kudhuru mwili, inaweza kudhuru roho, inaweza kudhuru ndoa yako, inaweza kudhuru mahusiano, inaweza kudhuru nyoka, kwa sababu nyoka amebeba sumu. Ndio maana akikugonga anachokuachia ni sumu. Ndio maana nyoka anaweza akawa amebeba sumu ya uchonganishi.
Akishaachilia sumu ya uchonganishi, hamkai hapa kanisani, hamkai. Hamkai. Ni silaha ambayo anaitumia. Atakuchonganisha wewe na mchungaji wako, atakuchonganisha wewe na jirani yako, atakuchonganisha wewe na mume wako, kwa sababu ni roho ya nyoka, ni silaha imeachiliwa ya uchonganishi, ya uchonganishi. Kila ukielezwa hutakaa uelewe, kwa sababu tayari sumu imeshaingia ya kuchonganishwa wewe na mume wako mpaka hiyo ndoa ife, kwa sababu sumu tayari ni silaha. Nyoka ni ishara ya udanganyifu. Ukisharushiwa roho ya nyoka, unaweza kufanya uongo uliopitiliza, uongo uliopitiliza unaweza kuharibu ndoa za watu, unaweza kuharibu maisha ya watu, na wewe ukaona ni sawa tu, lakini umetupiwa roho ya nyoka ambayo inatengeneza udanganyifu ambao hauna mfano. Ndio maana nasema roho ya udanganyifu imemwagwa huku duniani kwa sababu ya lile joka linamwaga. Lakini roho ya nyoka ni roho inayomwaga hasira namna hii. Unajua nyoka kama lile likobra lile likikasirika, sumu yote inakuja hapa, hasira ile. Mwangalie mtu aliyekasirika kwa hasira zile sio za kawaida, zile za kipepo zile, mpaka lisura linabadilika ile, yani kwa sababu tayari ndani ameshavaa kitu fulani namna hii. Kama ni kwenye ndoa, kama ni mke wako, kama ni unaona lisura lime, unasema hapa leo na mezwa. Kwa nini? Roho ya nyoka. Sio hasira za kawaida. Sio hasira za kawaida. Zile zimewekwa purposely kuja kuua hiyo ndoa. Zimewekwa purposely kutenganisha mama na mtoto. Zimewekwa purposely kutenganisha baba na mtoto. Zimewekwa purposely kutenganisha mchungaji na watu wake. Ni hasira ambazo za kinyoka zile, kwa sababu tayari roho ya nyoka imeshaachiwa kwa ajili ya kufarakanisha. Mtu alichokasirika ni kitu gani huelewi, lakini ni hasira limefura. Tunakanyaga nyoka, tunakanyaga nge na kila nguvu za yule adui. Haleluya kwa mwana kondoo. Hujakanyaga shauri yako, lakini hizo ni silaha ambazo adui anazitumia. Lakini twende silaha ya pili. Silaha ya pili ni mapepo. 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 Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari ule wa 35 anasema hivi, Luka sura ya 4 mstari wa 35 anasema, Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Kwa hiyo pepo alimuingia ili kumdhuru, ili kumdhuru pepo. Lakini ukiangalia Luka hiyo hiyo sura ya 11 mstari wa 14 mpaka ule wa 38 kule, unaona kuna mtu alikuwa na pepo bubu, kuna mtu alikuwa na pepo kiziwi. Maana yake uziwi na ububu ulisababishwa na pepo. Pepo ni silaha linalokwenda kuharibu mtu asiongee, mtu asisikie, mtu asizae, mtu asione. Mtu ni pepo, ni silaha. Na unaweza ukatupiwa pepo la ulevi, ni silaha ili kuharibu maisha yako. Kwani hujawahi kusikia watu wanaongea kimzamzaa, ana pepo la ulevi, ana pepo la ngono? Yaani ukitupiwa pepo la ngono kama umeolewa, wewe hiyo ndoa lazima ife. Unashangaa huyu mtu ana shida gani? Mke anaye, ana shida gani? Mume anaye. Ni silaha ya adui, ni silaha ya adui. Kama hujaoa au hujaolewa, basi pepo la ngono linaweza kufanya usiolewe au uoe. Linaweza kukuzuia kuoa au kuolewa. Litakugaragaza. Kila mtu anayekuona anasema huyu kama mbwa tu. Sasa huyu kama mbwa tu. Huyu kwa sababu ni uchafu, ni mchafu. Kwa hiyo hayupo anayekutamani, kwa sababu kila anayekuangalia, kwa sababu silaha hiyo imeachiwa ikuvuruge, ikuvuruge.
Si hata watu wa duniani waliimba, uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia. Uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia. Silaha ikija inakuja kuvuruga tabia. Ikivuruga tabia, nani anakutaka? Nani anakutaka? Ikivuruga tabia ya mchungaji, nani anamtaka huyo mchungaji? Hakuna. Ikivuruga tabia ya kijana, nani anakutaka wewe kijana? Nani? Nani? Kwa sababu hiyo tabia kwanza itakuondolea kibali. Kitu cha kwanza inachofanya, waliokuwa nakupenda wakupendi, tunasema huyu kashabadilika, huyu haeleweki, mambo yake yameshakuwa hivi. Kwa hiyo kibali kile kinaondoka. Iwe kwa mume wako kibali kinaondoka, iwe kwa mkeo kibali kinaondoka, iwe kwa mchungaji wako kibali kinaondoka, iwe kwa waumini wako kibali kinaondoka. Kwa nini? Silaha imerushwa kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatupiwa pepo la ulevi, unalewa, unalewa. Unalewa. Na mapepo yanasema tunapofanya huduma ile, sisi ndio tumemtupia pepo la ulevi, asisome huyu, asisome. Unashangaa mtoto mdogo yupo chuo ni mlevi mpaka hajielewi. Sasa sisi ndio anataka kusoma, asome nini? Asome nini? Ndio maana nataka kukwambia usijione kwamba eti wewe Ukristo ni wa mama au wa baba. Hiyo hiyo level uliopo, uko form 1, uko form 2, pambana, pambana, simama kwa miguu yako. Unapoamka asubuhi sema, hata kama unajijua huna kiu ya ulevi, lakini sema Bwana, navunja roho ya ulevi wala isinisogelee. Navunja roho ya zinaa wala isinisogelee. Navunja. Ni jukumu lako. Hizo silaha hakuna mtu atakayeangamiza kwa niaba yako, hayupo. Tukifanya sisi wengine ni kwa ziada tu, wala mimi hayupo atakayeangamiza hizo kwa niaba yangu. Nalia mwenyewe na Bwana, nalia mwenyewe na Bwana. Glory be to God. Lakini kuna pepo la mauti, pepo la mauti likiachiliwa hilo, lazima liondoke na roho yako, lazima. Lazima liondoke na ndoa, lazima liondoke na chochote ulichokuwa unafanya. Kama ni biashara litataka kuua, kama ni utumishi litataka kuua, kama sijui ni urafiki litataka kuua, mahusiano yako na mchungaji wako litataka kuua. Kwa hiyo ni jukumu lako kusema kila wakati, Bwana, ninavunja roho ya mauti juu ya mahusiano yangu na mchungaji wangu. Ninavunja roho ya mauti inayotaka kuvuruga uhusiano wangu na mke wangu. Ninavunja roho ya mauti inayotaka kuvuruga biashara yangu. Ninavunja roho ya mauti inayotaka kuharibu watoto wangu. Ni jukumu lako, ni jukumu lako, kwa sababu hizi ni silaha ambazo zimetengenezwa purposely kuleta mauti. Sasa wewe unaona watu wanakunywa pombe, unafikiri eti anasa, wameshakuwa watumwa. Mpaka wengine pombe zinawaua. Mpaka zinawaua. Mpaka zinawaua. Wengine zinaa mpaka yani utafikiri mzi anakufia kwenye kidonda pale, yani kakaa mpaka ugonge namna hii mnakufia. Anakwenda kwa mke wa mtu mpaka anapigwa risasi namna hii, ashtuki. Hiyo unadhani ni kitu cha kawaida? Hakuna. Hakuna. Ni silaha. Lakini silaha nyingine anasema kwenye ile Waefeso sura ya 6 mstari wa 16, mishale ya moto, mishale ya moto inarushwa. Silaha nyingine kwenye hiyo hiyo Waefeso 6:11 anasema hila, hila, hila ni silaha. Yaani tukiwa na waumini wenye hila, kanisa haliwezi kusonga. Tukiwa na mchungaji mwenye hila, kanisa haliwezi kusonga, kwa sababu ni silaha ya adui. Kila kitu naweka hila, ujanja ujanja na uongo uongo, hila. Lakini silaha nyingine ni mashtaka. Mashtaka. Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu anayetushtaki mbele za Mungu usiku na mchana. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10. Usiku na mchana yeye ni mshtaki wetu. Kwenye Petro wa kwanza 5:8 anasemaje? Anasema mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye. Kama simba angurumaye. Ibilisi anabeba mashtaka ili kuleta uharibifu, kuleta madhara, kutudhoofisha. Kushtaki maana yake ni kupeleka maneno mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya. Unapeleka maneno mabaya. Na Ni makosa. Ni makosa. Kwa hiyo ili ushitakiwe, unaweza ukategewa mitego ili ukosee, wapate sababu au wapate sababu ya kukushtaki. Ndio maana Yusufu aliwekewa mtego wa zinaa kwenye nyumba ya Potifa. Aliwekewa mtego. Shetani kila alipokuwa anataka kumshtaki kwa Mungu anakosa. Lakini akamwekea mtego ili anase, apate jambo baya la kwenda kusema mbele za Mungu. Lakini asante Yesu kwamba Yusufu hakunasa kwenye huo mtego. Hakunasa kwenye huo mtego. Ndio maana ukiangalia kwenye ile Zaburi ya 38, Zaburi ya 38 mstari ule wa 12. Zaburi ya 38 mstari wa 12 anasema, nao wanaoutafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. Nao wanaoutafuta uhai wangu hutega mitego. Uhai wako, hata kama hujui, naomba ujue leo, uhai wako unatafutwa, unatafutwa. Na kwa sababu hiyo unategewa mitego. Juzi hapa nilisikia kuna mtu amekaa tu nyumbani, mke wake kenda kazini, wanachati hivi na mke wake wanachati, ghafla ile hali ya kuchati imetoweka. Mama kila akijaribu naona message hazijibiwi tena. Kuwauliza watu walio karibu kucheki, kuingia wanatafuta tafuta wajukuu wanasema, "Hey, babu kalala, babu kalala hapa." Kwenda kuangalia, kumbe mtu kaanguka chooni. Na saa hiyo hiyo mzee wetu huko anasema amekata moto. Kumbe amefanya nini? Amekufa. Amekufa chooni. Uhai unatafutwa. Na si mara ya kwanza kusikia watu wanakufa chooni au bafuni. Chukueni watoto wangu. Mimi mpaka kesho hata choo cha nyumba yangu mwenyewe, yani nikiingia lazima niseme kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bila hivyo sijaingia, kwa sababu hizo silaha zinawekwa sana chooni, zinawekwa sana bafuni. Kateleza kaanguka bafuni, ndio mwendo umekwisha namna hiyo, umekwisha. Kwa sababu ni silaha inayotafuta uhai, inayotafuta uhai, inayotafuta uhai. Kwa hiyo usiingie ingie tu vyooni hovyo hovyo. Ingia ukiwa na uwepo. Ingia ukiwa na uwepo. Kuna mtoto mwingine alikuwa anaishi na mama yetu, anamsaidia mama kazi, anatupigia simu usiku, anambia nikiingia chooni namuona mtu chooni, namuona mtu. Mama akiingia hamuoni, yeye akiingia anaona mtu. Tukamwambia omba, omba usiku, omba. Lakini mtu kakaa kule chooni, anasubiri nini? Inawezekana ukiingia tu anakupiga sasa hiyo pa, umezimika. Silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo kuna silaha za maneno. Kuna silaha za maneno. Yezebeli alimwambia Eliya maneno tu machache baada ya Eliya kufanya kazi kubwa iliyotukuka ya kuvuruga madhabahu za mashetani na mizimu kwenye ile Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 2 mpaka wa 4. Yezebeli akamwambia, miungu na wanifanyie hivyo kama ulivyofanya wewe, ikiwa kesho majira kama haya, kama sijakuteketeza, kama sijakuteketeza. Lile neno likawa silaha ya kumkatisha tamaa kabisa Eliya. Eliya akakimbia, akakata tamaa, akamwambia Mungu, nimebaki peke yangu, mimi sio mwema kuliko baba zangu, naomba tu sasa uniue nife. Kwa sababu gani? Kuna silaha iliyoachiliwa kwa njia ya neno ambayo ilikwenda ikavuruga kabisa utumishi wa Eliya. Kavuruga kabisa. Kuna neno. Mumeo anaweza akataka kuliachilia na nafasi, wewe bahati yako, ile ni silaha hiyo. Au mkeo anataka alafu anakuta tulimezika, ile ni silaha. Lingechomoka tu. Lingechomoka tu. Hauna bahati. Ndio maana Hata sisi adui anatutumia sisi kwa sisi, kwa sababu maneno ni silaha, ni silaha. Ukilifyatua tu, yani linakwenda, madhara yanayokwenda kuweka, kupona kwake itachukua muda sana, muda sana. Kwa hiyo angalia unamwambia mtu nini, kwa namna gani, kwa sababu shetani anatumia maneno kama silaha kumvuruga mchungaji wako, anatumia maneno kama silaha kumvuruga mumeo, anatumia maneno kama silaha kuvuruga watoto wako au kuvuruga wazazi wako kama silaha. Wewe Elia na utumishi wote na manguvu yote ya Mungu, neno tu la kahaba yule mmoja yule linamtisha na, lakini lilikuwa ni neno ambalo nyuma yake lilikuwa na uvuvio wa kishetani. Alikuja hivi hivi, alikuja hivi hivi. Ndio maana neno ambalo nyuma yake lina nguvu ya Mungu. Ndio unaona kama Nancy nasema nilikuwa nalia tu, nikasema sijui, kwa sababu lile neno lilikuwa na nguvu ya Mungu ya kujenga, lilikuwa na nguvu ya Mungu ya kumtakasa mtu, lilikuwa na nguvu ya Mungu ya kumuinua mtu. Lakini neno kama hilo likija nyuma yake na nguvu ya shetani, unabomoka kwa staili ile. Kwa hiyo inategemea hilo neno nyuma yake yuko nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini waangalie Sanbalati, Tobia na wenzake kwenye Nehemia sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 20. Labda nikusomee vifungu. Unajua utenyewe nyinyi wengine hamsomi Biblia. Sasa nisipowasomea hapa. Nehemia sura ile ya 2 mstari wa 19 na ule wa 20. Mstari wa 19 na ule wa 20 anasema hivi. Anasema, lakini waliposikia Sanbalati Muhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshem Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Hawa watu walikuwa wameinua silaha za maneno. Waliposikia tu Nehemia anawahamasisha watu kujenga ukuta kule Yerusalemu, wakajua haya ni mapenzi ya Mungu, na adui siku zote yuko kinyume na mapenzi ya Mungu. Wakainua maneno ya kashfa, maneno ya kuwadharau, maneno ya kuwakatisha tamaa kwamba wanachofanya si kitu, wanachofanya si kitu. Lakini wao wakasimama imara, wakasema Mungu wetu atatufanikisha. Oh, watoto wangu, inawezekana tuko hapa kwenye madhabahu ya Mungu, watu wanaongea maneno ya dhihaka juu yetu, watu wanatukatisha tamaa juu yetu, lakini nataka nikwambie namna hii, kila silaha inayotengenezwa dhidi ya utumishi huu haitafanikiwa, kwa sababu Mungu aliye hai hakika atatufanikisha. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Ukiangalia sura hiyo ya 4, sura ya 4 Nehemia, mstari wa kwanza kuendelea, anasema lakini ikawa Sanbalat aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge hawa wanafanyaje? Je, watafanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamalizia katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angebomoa ukuta wao na mawe. Sikia sasa Nehemia ndo nasema, sikia Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Glory be to God. Nehemia alisimama na kumwambia Mungu, tunadharauliwa sana, tunasemwa sana, adui anainua maneno makali makali kutudhalilisha ili kuharibu utumishi wetu. Anamwambia Bwana, ukasikie maneno yao, maana sisi hatuna uwezo juu yao, lakini tuna imani katika nguvu za Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Ninachokuonyesha nini? Na kuonyesha silaha ya maneno. Maneno kama silaha yanaweza kuua ndoa yako. Maneno kama silaha yanaweza kukufanya usitumike tena mbele za Mungu. Maneno kama silaha yanaweza kukutoa kabisa kwenye utumishi kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo angalia, pambana na hiyo silaha, waambie hakuna neno lolote lililotengenezwa.
Litakalonifanya niache kumtumikia Mungu aliye hai. Halipo neno lolote lililotengenezwa litakalonifanya niweze kuacha wokovu. Halipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Angalia wana wa Israeli kwenye kile kitabu cha Numbers, Hesabu. Biblia inasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Maneno, habari mbaya zikawavuruga kweli. Mpango mzima wa kwenda Kanaani ukaharibika. Watu wanalia, watu wanahofu, watu kwa sababu gani? Ni habari mbaya, ni habari mbaya. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, sisi Mungu tunayemtumikia ametupa kunena habari njema za furaha kuu. Habari mbaya sio za kwetu. Habari mbaya kuna watu wanaotakiwa wabebe, lakini sio sisi. Sisi kazi yetu ni habari ya kutia moyo watu, ni habari ya kuwainua wengine, ni habari ya kuwasemea wengine vizuri, ni habari ya kuwatia moyo, ni habari ya kumnena Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukiona habari mbaya, ujue hiyo ni silaha ya adui kutawanyisha kundi. Ukisikia habari mbaya katika familia, ni habari mbaya, ni silaha ya kugawanya familia. Usikubali, usikubali, usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huko kwenye mafamilia huko ndio mawifi wanapendaga sana kubeba habari mbaya. Mashemeji wanapenda sana kubeba habari mbaya. Yaani hawatafuti habari nzuri, wao habari mbaya. Makanisani huko habari mbaya. Siku zote mtu alikuwa anaona kanisa zuri, kanisa zuri. Alipotenda dhambi tu akapewa nidhamu, basi anabeba habari mbaya. Anakuwa upande wa adui kubeba silaha ya kuharibu kazi ya Mungu. Neno la Mungu linasema, every weapon formed against our church shall never prosper. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna silaha ya mawazo. Mawazo ambayo yako kinyume na Mungu ni silaha. Mawazo yoyote ambayo yako kinyume na Mungu ni silaha. Ngoja nikuonyeshe. Fungua kwenye kile kitabu cha Kutoka. Kutoka ile sura ya 14 mstari wa 5 anasema hivi: mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Nataka uangalie lile neno, mioyo yao ikageuzwa kinyume cha wana wa Israeli. Moyo umebeba nia, moyo umebeba mawazo, moyo umebeba fikra. Kwa hiyo liliingia wazo kinyume na wana wa Israeli, wazo ambalo si mpango wa Mungu, wazo ambalo lilikwenda kugeuza mioyo yao, mioyo yao. Kwa hiyo badala ya kuwaacha waende Kanaani, mioyo yao, lile wazo lilipogeuza mioyo yao, kwa hiyo wao wakawa kinyume na wana wa Israeli. Kwa hiyo wakajikoki sasa na magari yao na nini kwenda kulifuata taifa la Israeli lisitimize mpango wa Mungu wa wao kwenda Kanaani. Nataka nikwambie hivi, wazo lolote baya adui analitumia kama silaha. Likishaingia moyoni mwako, litageuza moyo wako uwe kinyume na mmeo, litageuza moyo wako uwe kinyume na mkeo, litageuza moyo wako uwe kinyume na mchungaji wako, litageuza moyo wako uwe kinyume na waumini wako. Wazo lolote lisilokuwa la kimungu litakugeuza moyo wako uwe kinyume na wazazi wako, na utashangaa chochote utakachoambiwa hutaelewa. Kwa nini? Kwa sababu wazo lisilo la kimungu limegeuza moyo, umekuwa kinyume. Mtu yoyote anayekuwa kinyume na mambo ya kweli, ujue tayari kuna wazo la adui limetumika kama silaha, lilipoingia kwenye moyo likageuza moyo. Na unajua mambo yoyote yanafanywa kwa moyo. Moyo ndio unaofanya mambo. Moyo ukishashikwa mambo hayaendi, unajua. Moyo ukishageuzwa, mimi nakwambia nguvu yako yote Unaielekeza huko. Kwa hiyo moyo wa mfalme na moyo wa Misri wote ukageuzwa kinyume cha wana wa Israeli. Nini kilifuata? Magari na kila kitu, nguvu yote ilielekezwa kule. Nguvu yote ilielekezwa kule. Wewe kuna wazo gani lililo kinyume na mapenzi ya Mungu ndani yako? Likigeuza moyo wako hilo, huwezi kujua kama huyo mwanaume ndio uliokuwa unampendaga siku zote. Nakwambia, likigeuza moyo wako hutaamini kama huyo mwanamke ndio uliokuwa unakwendaga mpaka kumfungulia gari namna hii. Naambia na pete lako chukua, unatupa huko madhabahu. Kuna mtu alienda akamwambia mchungaji, utafikiri mchungaji ndio alimuolea huyo mwanamke. Kenda madhabahuni nikamwambia huyo mwanamke simtaki, na lipete hilo hapo kalitupa madhabahu. Sasa unashindwa, mimi mchungaji, mimi ndio nilikuolea wewe mwanamke, unanitupia mimi ndio nilikuolea. Lakini nini? Moyo ulishageuzwa. Kulikuwa na wazo ambalo kama silaha limeingia katika moyo. Lilipoingia likageuza moyo. Kwa hiyo nguvu imekuwa tena sio ya upatanisho, nguvu imekuwa ya kwamba tunaachana, tunaachana. Ndio maana anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5, anasema tukiangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Mawazo yanageuza moyo, unakuwa kinyume na kanisa, unakuwa kinyume na mchungaji, unakuwa kinyume na ndugu yako. Na kwa sababu hiyo, ukijua tu kwamba kuna silaha ya wazo iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, Biblia inasema tunaangusha. Anasema silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo. Mawazo gani? Yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ukiliacha lile wazo, lile wazo linaenda kugeuza moyo kinyume na mpango wa Mungu. Hutatamani kufanya kazi ya Mungu tena. Ujue kuna wazo limepenyeshwa kama silaha ya kukugeuza. Kwa hiyo nguvu yako huielekezi tena kwenye utumishi, nguvu yako unaelekeza mahali pengine. Kwa nini? Silaha ya wazo, silaha ya wazo imetumika kugeuza moyo wako. Watu watapiga kelele lakini hawataweza, isipokuwa Mungu aingilie kati. Ndio maana mtu anasema mimi, kuna dada alishasema, mchungaji usinilazimishe, nimeshakwambia huyu mwanaume simpendi, unanilazimisha nini? Nikasema basi, mtu akishasema hapendi tena unamsaidiaje? Kuna yule mtu anayesema kwamba mchungaji, kwa kweli tumekosana na mume wangu, lakini mimi nampenda. Huyo unaweza kumsaidia. Lakini anasema unanisemesha semesha nini? Nimeshasema huyu baba simpendi. Baba anafanya kiwanja cha ndege huko mzee, kenda kwa muuza mkaa. Biblia inasema kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24. Na wale walio katika Kristo wamesulubisha mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Kama hujasulubisha mawazo mabaya, ni lazima yakugeuze. Wamesulubisha mawazo mabaya na tamaa zote. Haujasulubisha, lazima yageuze moyo. Yakigeuza moyo, wewe sio mwenzetu tena. Sio mwenzetu tena. Sasa ukiangalia hata kwenye ile Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Wazo. Elia anawauliza wale, mtasita sita mpaka lini kati ya mawazo mawili? Manake kuna wazo ambalo limeingizwa kama silaha kuwafanya wasimche Mungu aliye hai. Lakini kidogo wana mawazo ya kumtumikia Mungu na kumpenda Mungu. Kwa hiyo mguu mmoja uko huku, mmoja uko huku. Elia anawaambia mtasita sita mpaka lini? Kama Baali ni Mungu mfuateni. Lakini kama mnajua Bwana ni Mungu mfuateni. Kwa sababu gani? Kuna silaha ya wazo kinyume na Mungu aliye hai lililoingizwa ndani yao, kiasi kwamba wakamwacha Mungu, wakawa wanakwenda kwa Baali, wanakwenda kwa Baali, wanakwenda kwa Baali. Lakini ukimwangalia Yesu, Mathayo 16 mstari ule wa 23, anamwambia Petro, rudi nyuma yangu, nenda nyuma yangu shetani, kwa sababu wewe ukikwazo, huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Maana ni aina gani ya mawazo unawaza? Usipoyawaza yaliyo ya Mungu, wewe lazima uwe kikwazo kwenye hiyo ndoa. Usipoyawaza yaliyo ya Mungu kwenye huo utumishi huko kanisani, lazima uwe kikwazo. Kwa Sababu aina ya wazo uliloingiwa, ulilopenyeshewa ni silaha ya kukufanya uzuie kazi ya Mungu isiendelee. Kwa hiyo unakuwa kikwazo. Ndio Yesu anamwambia Petro, wewe ni kikwazo kwa sababu unayoyawaza sio ya kimungu, unayawaza yaliyo ya wanadamu. Kwa hiyo watu wa Mungu, hebu tujicheki sana kila wakati. Wazo hilo ambalo limeingia ndani yako au adui ameliingiza, wewe ukalifanya la kwako, lipime. Limebeba mapenzi ya Mungu au limeletwa kuja kufanya uharibifu? Kwa sababu anasema aonavyo mtu nafsini mwake, afikirivyo mtu nafsini, ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Ukifikiri vibaya, ule ubaya unakutengeneza wewe, unakuwa mbaya, unakuwa mbaya. Ukishakuwa mbaya, lazima ukatekeleze ubaya. Anapenyesha tu wazo lisilo la kimungu. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndio maana nauliza sehemu nyingine, mnawaza nini kwa ajili ya Bwana? Mnawaza nini kwa ajili ya Bwana? Hamna. Kama hamna mawazo kwa ajili ya Bwana, adui ataweka wazo kwa ajili ya mambo mengine, na akishaweka hilo, wewe huwezi kumtumikia Mungu tena, huwezi, kwa sababu aina ya mawazo yaliyowekwa yamekutengeneza, sio mawazo ya kiutumishi. Kwa hiyo yanakuondoa kwenye utumishi, yanakufanya uwe sio mtumishi. Kwa hiyo utafanya mambo ambayo sio ya kitumishi, kwa sababu aina ya mawazo sio yale yanayowaza na kutafakari mambo ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Kwa hiyo unachokiwaza baada ya muda tutakisikia mdomoni, baada ya muda tutakiona kwenye maisha yako, kwa sababu unavyowaza ndivyo ulivyo. Kwa hiyo hamna namna ambavyo. Kwa hiyo tunachokiona nje ni matokeo ya wazo ulilowekewa ndani, na kwa sababu hukujua ile ni silaha, hukuiangusha, na kwa sababu haujaiangusha, imekushape, imekutengeneza, imekutengeneza. Umewaza uzinifu, na mawazo tunajua yanaingia kwa njia nyingi nyingi. Umeangalia television ukaona mdada yuko nusu uchi, sijui nani, wazo limeingia, ukaendelea kuliwaza likakutengeneza hivyo, alafu unaenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo unatakiwa ushughulike na hiyo silaha ikiwa huko kabla haijazaa matunda, kwamba hili wazo hili wazo halijabeba mapenzi ya Mungu. Anasema silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ninaangusha mawazo ya uchawi, ninaangusha mawazo ya chuki, ninaangusha mawazo ya wivu, ninaangusha. Hiyo ni kazi yako. Usipoangusha mawazo ya wivu, utakuwa mtu mwenye wivu. Kisha kuwa mtu mwenye wivu, lazima utamuonea mtu wivu. Ukimuonea mtu wivu, lazima utamuua, lazima utamwekea vikwazo, lazima utataka asifanikiwe, lazima utamtamkia mabaya, kwa sababu ushatengenezwa. Kama unabisha muulize Kaini. Aliingiziwa silaha ya mawazo kwamba ndugu yako ndio anapendwa kuliko wewe, ndugu yako sadaka yake ndio imekubaliwa, wewe bure kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa wewe muue huyu. Kwa hiyo hakuliangusha lile wazo. Lile wazo likamfanya akawa mwenye chuki, likamfanya akawa mwenye wivu, likamfanya akawa hivyo. Kwa hiyo likamuingiza kwenye utekelezaji, silaha ya adui. Sasa Israel walikuwa wanakabiliwa na maadui wengi sana, lakini pia bado wataendelea kukabiliwa na maadui wengi wakati wa usoni, na wanaweza kujaribiwa kuangalia silaha za adui na kuogopa, lakini Isaya anatoa neno la unabii kwamba kwa kuwa kila silaha itakayofanyika dhidi yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka dhidi yako utaupinga. Alafu anasema nini? Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Sasa urithi anaousema Isaya ni upi? Huo urithi ni wokovu. Chukua hii. Huo urithi ni wokovu. Usalama wao dhidi ya mashambulio ya adui, huo ni urithi. Huo ni urithi ambao ni wokovu. Watamiliki malango ya adui zao kwa njia ya wokovu. Isaya anasema unabii huu Baada ya kutangulia kusema katika sura ya 53 kwa habari za Kristo, Isaya 53 alafu tunakuja 54. Isaya 53 anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana ni nani amefunuliwa? Ni nani amefunuliwa? Ni nani amefunuliwa? Nani amefunuliwa nguvu za Mungu? Sasa ukiangalia, labda nikusomee kidogo, ukiangalia Isaya hiyo 53 ili nikuelewe vizuri. Isaya 53. Isaya 53 anasema pale, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na umwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumheshimu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Huyu ni Yesu huyu. Amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdharau, tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu ameangukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Anaelezea Isaya, anazungumza nguvu ya Mungu, nguvu za Mungu dhidi ya silaha za adui kupitia Yesu Kristo. Hapa haya niliyokusomea, Yesu alikuwa anafanya mkakati wa kuziharibu silaha za adui pale msalabani. Nisikize kwa makini. Hapa Yesu alikuwa katika mkakati wa kufanya silaha za adui zisifanye kazi juu yako. Ndio maana alichubuliwa kwa ajili yetu, alihukumiwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Sura ya 53 anaelezea kazi Yesu aliyoifanya msalabani. Alafu sura ya 54 ndio anakuja kutupa hakikisho, mstari wa 17 ni kama sasa anafanya majumuisho kwa ujasiri anasema kila silaha sasa itakayofanyika dhidi yako haitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi ya msalaba. Kwa nini? Kwa sababu ya mateso Yesu aliyopata pale msalabani. Kwa sababu aliziharibu kazi za ibilisi pale msalabani. Kila silaha itakayotengenezwa haitafanikiwa. Ndio maana kwenye Wakolosai ile sura ya pili mstari wa 13 mpaka wa 15 anasema kwamba alifuta hati ya mashtaka pale msalabani, aligongomea nguvu na falme na mamlaka za giza, akazishangilia, akazifanya mkogo, akaharibu falme na mamlaka za giza pale msalabani. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia kwenye Waebrania sura ya pili mstari wa 14 mpaka wa 15 anasema ya kwamba yeye alishiriki mwili na damu kama sisi, ili kwa njia ya mauti aweze kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, pale msalabani. Kwa sababu hiyo anaposema kwamba kila silaha iliyotengenezwa dhidi yako haitafanikiwa, anamaanisha kwamba alishaharibu kila kitu. Alishaharibu nyoka, alishaharibu nge, alishaharibu uchawi, alishaharibu kila kitu pale msalabani. Sasa ulimwengu kwa sababu hiyo umegawanyika mara mbili. Moja, watu wasiomwamini Kristo. Lakini mbili, watu ambao wanamwamini Kristo na ile sadaka ya maisha yake aliyoitoa pale msalabani. Wale wanaomkubali Yesu wamepewa urithi ambao huo urithi ni ulinzi ambao watu ambao hawajaokoka hawana huo ulinzi, hawana. Kwa hiyo sisi tumepewa urithi ambao ni ulinzi dhidi ya silaha za adui kwa njia ya wokovu. Sasa ili silaha za adui zisifanikiwe kwako, Sio swala tu la kukariri na kusema kila silaha iliyotengenezwa haitafanikiwa. Sio swala hilo tu. Sio swala hilo. Unawajibika kwanza kuweka imani kwenye kazi ya msalaba ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili kile alichokifanya kiwe na maana kwako. Vinginevyo utaimba usiku na mchana ilo andiko, lakini halitakuwa na kazi kwako. Halitakuwa na kazi kwako. Unaweza kuimba huu mstari kutoka asubuhi mpaka jioni. Kila silaha iliyotengenezwa dhidi yangu haitafanikiwa. Kila silaha iliyotengenezwa dhidi yangu haitafanikiwa, na hakuna chochote. Hizo silaha zitakuja na zitakupiga, na zitakuangamiza. Lakini unachotakiwa kufanya ni kuweka imani yako kwa kazi, juu ya kazi ya msalaba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kazi ya msalaba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwenye Wakorinto wa pili 4:13, kwa sababu tumeamini tunanena. Kwa sababu tuamini, kwa sababu hiyo twanena. Yaani neno unalolinena lazima litoke kwenye imani. Unaponena bila imani halina matokeo. Chukua hiyo, mtu wa Mungu. Wakristo wengi sana kazi ni kutafuta vimistari tu vya kuwasaidia wakati wa shida. Biblia hawasomi, wakipata shida ndio wanatafuta na kupiga simu. Hivi mstari ule uko wapi? Ndio anaanza kukariri kariri. Haiendi namna hiyo. Anasema tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Ninanena kwa huu mstari kwa sababu nimeiamini kazi ya msalaba pale msalabani, kwamba Yesu alikufa, alivunja mamlaka za giza, alivunja mamlaka za kuzimu, alivunja mapepo pale msalabani. Kwa hiyo ninapoamini namna hii, ninafika mahali ninasema kwamba kila silaha iliyotengenezwa dhidi ya watoto wangu haitafanikiwa. Kila silaha iliyotengenezwa dhidi ya mume wangu haitafanikiwa. Ndio maana kwenye Isaya 7:7 anasema maneno aliyoyasema hayatakuwa wala hayatathibitika. Unazungumza kwa mamlaka, mtu wa Mungu. Kwa mamlaka unaitoa wapi? Kwenye imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huna imani, huna ujasiri wa kunena neno la Mungu aliye hai. Utanena lakini hewa tu, hewa tu, hamna kitu chochote, hewa tu, hewa tu, kwa sababu imani haipo. Na ndio maana anasema kwenye ile Wakorinto wa pili 10:4, silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Nguvu ya adui iko katika uwezo wa silaha alizonazo. Yesu alimharibu yeye na uwezo wa silaha zake, na ndiyo maana anasema kwenye Petro wa kwanza 1:5, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hakuna imani kwa Mungu, hakuna ulinzi. Chukua hiyo. Hakuna imani, hakuna ulinzi. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Waefeso 6:16 anasema mkitwaa ngao ya imani, ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuzuia mishale yote yenye moto ya adui. Huna imani, mishale yenye moto lazima ikuchome, lazima ikuchome. Lakini Petro wa kwanza 5:9 anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti, mkiwa thabiti katika imani. Hamko thabiti katika imani, hamwezi kumpinga. Maana hizo silaha zitafanya kazi, zitafanya kazi, zitafanya kazi. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo. Watoto wangu, angalia ninapokwenda kumaliza. Farao alitegemea silaha zake wakati wana wa Israeli wanatoka kule Misri, wameshafika bahari ya Shamu pale, yeye amekoki vifaru vyake, wale farasi na magari yake ya vita, wanakwenda, unajua wanakwenda, wana wa Israeli wanaogopa namna hii. Lakini nini kilichotokea? Waliweka imani yao kwa Mungu aliye hai, waliweka imani yao kwa Mungu aliye hai. Mungu akamwambia Musa, piga hiyo bahari. Alipopiga namna hii wakapita. Wamefika mwisho, wana wa Misri hawa hapa kidogo wawakamate. Mungu akamwambia Musa, piga tena maji. Alipopiga wakaangamia. Walipofika mwisho, wana wa Israeli wakina Miriam wanacheza namna hii, wanasema farasi na mpanda farasi, oh, wameangamia. Farasi na mpanda farasi wameangamia, kwa sababu kila silaha Iliyotengenezwa dhidi ya wana wa Israeli haikufanikiwa. Haleluya kwa mwana kondoo. Mwangalie Daniel, walimtengenezea silaha ya simba. Simba waliokuwa wakali namna hii hawajala siku 7, lakini unajua alipotumbukizwa namna ile, kila silaha iliyotengenezwa dhidi yake haikufanya kazi dhidi ya Daniel. Haleluya kwa mwana kondoo. Meshaki, Shadraka na Abednego walitengenezewa silaha ya moto, tanuru la moto, moto umechochewa mara 7. Walipotumbukizwa namna hii, neno la Bwana lilifanya kazi kwa kinywa cha nabii Isaya kwamba kila silaha ikiwepo silaha ya moto iliyotengenezwa dhidi ya watu wa Mungu haikufanikiwa, haikufanikiwa. Lakini wale maadui wale ambao walipotumbukizwa kwenye moto, moto uliwashughulikia vibaya sana, uliwashughulikia vibaya sana. Wale waliomtumbukiza Daniel walipoletwa wao, silaha ile ile ambayo haikumwangamiza Daniel iliwaangamiza wao. Haleluya kwa mwana kondoo. Muangalie Daudi na Goliathi, Daudi na Goliathi. Goliathi alijivunia silaha zile. Daudi akamwambia sawa, wewe unanijia kwa fumo na mikuki sawa, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Silaha za Goliathi hazikufanya lolote, hazikuleta matokeo. Lakini nenda kwenye kitabu cha Esther, mwangalie Mordekai. Mordekai, Hamani alitengeneza msalaba namna hii kwa ajili ya kumtundika Mordekai, lakini kila silaha iliyotengenezwa dhidi ya wana wa Israeli haikufanya kazi. Msalaba ule ule ambao walitaka kumtundika Hamani ndio msalaba ule walitaka kumtundika Mordekai, ndio msalaba ule ule alitundikwa Hamani, alitundikwa Hamani. Lakini muangalie Mordekai kama nilivyosema, yes. Silaha yoyote iliyotengenezwa dhidi yako haitafanikiwa in Jesus name. Lakini sharti lazima uamini kazi ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unaamini na kwa sababu hiyo unanena. Usinene bila kuamini. Haleluya kwa mwana kondoo.
Amen.
Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anajivunia majini sana. Na huwa anasemaga hapa mara nyingi majini sana. Anasema nimeyanunua haya milioni ngapi sijui. Anatishatisha watu namna hiyo. Siku hiyo akapambana na mtu wa Mungu, anataka kumdhulumu kiwanja, anamtisha na majini. Silaha ile ile ya majini ilimnyonga yeye. Asubuhi watu wanakwenda wanamkuta amelala namna hii, amelala namna hii. Kwa nini? Hakuna silaha yoyote inayotengenezwa kinyume na watu wanaomcha Mungu ikafanikiwa, ikafanikiwa. Hakuna. Silaha hizo hizo zitawaangamiza hao hao ambao wanazitumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumemwamini Mungu aliye hai. Biblia inasema, nanyi mkiwa wenye juhudi katika kutenda mema, ni nani atakayewadhuru? Yupi? Yupi atakayewadhuru? Nani? Lakini kwa sababu hatuna juhudi katika kutenda mema, wachafu ni sisi, waongo ni sisi, wazinifu ni sisi, silaha zikija zitatupiga. Petro anasema kwenye waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 13, mkiwa na juhudi katika kutenda mema, nani atakayewadhuru nyinyi? Yupi? Neno lipi atakalolisema likafanikiwa? Kwa sababu hiyo, watoto wangu, nahitaji kuona baada ya dakika chache hapa silaha hizi kila mtu akaharibu. Kanyaga nyoka, futa maneno yaliyotamkwa dhidi yako, futa maneno yaliyotamkwa dhidi ya mume wako, futa maneno yote yaliyotamkwa dhidi ya nani, haribu, teketeza, kwa sababu tumeamini na kwa sababu hiyo tunanena. Haleluya kwa mwana kondoo.
Amen.
Glory be to God. Glory be to God.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Kutokufanikiwa kwa silaha za adui juu ya maisha yako. Usilichukue hili somo ukaenda kuliweka sandukuni. Hili somo ni maisha yako. Kila unapoamka, kila unaposali, kumbuka kuangamiza silaha za adui. Israeli kule anapigwa makombora kila leo na Hezbollah, lakini ana silaha ambazo zinabomoa makombora kabla hajafika kuleta maangamizo. Kwa hiyo kila makombora yanarushwa kwenye ndoa yako, hakikisha umeyadaka katika ulimwengu wa roho na kuyasambaratisha kabla hajaleta matokeo kwa watoto wako, kabla hajaleta athari. Usilale, mtu wa Mungu. Hii tunayoona kwa jinsi ya mwili hii ndio hivyo hivyo iko rohoni. Israeli ana mbinu za kufanya makombora kuyaangamiza huko juu kabla hayajafika, na uwezo huo Mungu ametupa sisi. Kazi yetu tunasema yote waliotamka dhidi ya Watoto wangu hayatakuwa. Yote waliotamka dhidi ya utumishi huu hayatakuwa. Ninafuta katika jina la Yesu. Ninafuta katika jina. Wanapiga makombora lakini hayawezi kuleta athari. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameshatuwekea ulinzi. Anasema kila silaha itakayotengenezwa dhidi ya watoto wangu wa Potters, oh, haitafanikiwa. Kila silaha inayotengenezwa dhidi ya watoto wangu wa Potters haitafanikiwa, haitafanikiwa. Haleluya kwa mwana kondoo. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekusha kusimama kwa miguu yako, kwa miguu yangu, na kuanza kumwambia Bwana, nimekuelewa, nimekuelewa. Hakuna. Sogea hapa mbele. Mungu kama wewe. Sogea hapa mbele, mtu wa Mungu. Mikono yako juu kwa Bwana. Hakuna popote, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Yes, popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Sogea hapa mbele. Yes. Hakuna mwenye ishara. Funika macho yako, mwambie Mungu hayuko mwenye ishara kubwa kama wewe. Ewe Mungu mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, si kwa majeshi, majeshi, wala silaha, yes, ni kwa